Mtazamaji, tarehe ni 2 mwezi ukiwa wa mwisho wa mwaka 2021. Karibu sana, hizi hapa ni taarifa za Mwale wa Kirk. Tuanze na vipasho, kisha tutakujuza kiundani yale ambayo tumekuandalia. Mbwembwe za sheheni kwenye sherehe ya kufuzu kwa makurutu wa NYS, Rais Uhuru Kenyatta akitaka idara ya majeshi kuwapa ajira vijana hao.
Healthcare is not a charity. Healthcare is a necessity to all our people.
Katika ziara yake huko Migori, kinara wa ODM Raila Odinga asisitiza umuhimu wa afya bora kwa kila mwananchi.
I'm going to dispose over this matter, but kindly indulge with me so that, I mean, for the specific to consult with the Attorney General.
Na kesi ya mauaji ya Agnes Wanjiru yachukua mkondo tofauti, mkurugenzi wa upelelezi George Kinoti akisema mshukiwa kutoka Uingereza atafunguliwa mashtaka. Naam, karibu mtazamaji, jina langu ni Aidah Munzatsi, kwa lugha ya ishara ni Edith Koros. Tunaomba uandamane nasi hadi tamati. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi na jinai George Kinoti ametoa hakikisho kwa Wakenya kuwa mhusika mkuu katika kesi ya mauaji ya Agnes Wanjiru atarejeshwa hapa nchini na kufunguliwa mashtaka yanayomkabili. George Kinoti ambaye alifika mbele ya kamati ya bunge ya ulinzi akiandamana na naibu inspekta wa polisi Edward Mbugua alisema kuwa wamepiga hatua katika uchunguzi wa kesi hiyo na kuwa wanasubiria tu ruhusa na maafisa upelelezi wa jinai watasafiri hadi Uingereza kumhoji mshukiwa huyo. Kinoti vile vile alisema kuwa wana majina ya wanajeshi wote wa Uingereza waliokuwa katika hoteli alipouawa Agnes Wanjiru.
So, sure, his matter is going to be given the seriousness is going, I mean, it deserves within the shortest period possible. We are going to dispose over this matter. But kindly indulge with me so that, I mean, for the specific to consult with the Attorney General, Minister of Foreign Affairs, so that at least we may give the specific time. But I would really assure Kenyans and the Parliament that is not going to take long time. Thank you, sir.
Namna sasa tuingie kwenye ulingo wa siasa ambapo kinara wa chama cha ODM Raila Odinga hii leo amezuru katika kaunti ya Migori, eneo bunge la Awendo, katika shughuli ya ufunguzi na ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Raila aliandamana na viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Nyanza. Amegusia masuala kadhaa kama vile afya, umaskini na magonjwa. Kulingana na Bwana Odinga, afya ni haki ya kimsingi na inasikitisha kuona kuwa watu wakiangamia kutokana na magonjwa ambayo yana tiba. Cornelius Omuse na mengi.
Safari ya Odinga ilianzia katika soko la kisasa la Dede mjini Awendo ambapo alitangamana na wafanyabiashara na wananchi. Odinga alielezwa hatua kadhaa ambazo soko hiyo imepiga na umuhimu wake kwa wakazi wa eneo hilo.
Hii soko ya Dede ambayo imejengwa na serikali ya kitaifa. Hii ni moja ya juhudi ya serikali kuleta huduma karibu na wananchi.
Odinga baadaye alielekea moja kwa moja hadi katika chuo cha mafunzo cha matibabu cha Awendo ili kulizindua rasmi akiwa ameandamana na wabunge pamoja na katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Bi Mercy Mwangangi, ambaye alipongeza mradi huo huku akiwakumbusha wenyeji kuwa makali ya korona bado yapo.
Mambo mangapi? Mambo mangapi? Ya kwanza, korona bado ipo. Korona bado ipo. Ndio, na ni muhimu tuvae barakoa, sivyo? Jambo la pili, chanjo. Ni nani hapa amepata?
Odinga akiwa katika chuo hicho cha mafunzo ya matibabu aliguzia masuala kadhaa yanayokumba idara ya afya na kuahidi kuyakabili iwapo atatoa uongozi wa taifa hili mwaka ujao.
And I have said that it is unacceptable that our people should be dying from curable diseases. I have had occasion to see somebody with a doctor's prescription who is unable to acquire the medicine because they have no money. We have also seen patients thrown out of the hospitals because they have no deposit to be admitted.
Odinga na kikosi chake baadaye walielekea hadi katika kiwanda cha sukari cha Sony ambapo matatizo kadhaa yanayokumba sekta ya sukari yalitajwa na mapendekezo ya suluhu.
Wale ambao wanaagiza sukari kutoka ng'ambo, hao ndio hawataki hizi factories zifanye kazi, kwa sababu hao kazi yao ni kuleta sukari na kuuza hapa. Kule Mumias tulikuwa tumepata investor, lakini hao sugar barons hawezi kubali investor kuje Mumias.
Akiguzia suala la sukari, Odinga ametaja ufisadi kama kizingiti kikuu katika ukuaji wa sekta hiyo.
Upande mwingine vile vile, kwa sababu ya ufisadi ndio tutakuwa na shida. Maana kama kampuni inasaga inapata sukari, unakuta mastore ya kampuni zimejaa na sukari na soko vile vile imejaa na sukari ambayo imetolewa nje ya nchi.
Hata hivyo, Odinga amewasihi wakulima kuwa na bidii na kuzingatia maadili ili kuacha kasumba ya kutegemea serikali kuwapa msaada pale ambapo sekta zao zinapoangamia.
Wafanyikazi wafanye kazi kwa bidii. Isiwe hapa tu unajua ati oh, hasara ikikuja pesa itatoka kwa treasury. Hiyo ndio attitude ambayo imeangusha makampuni mengi hapa katika taifa letu. Tunataka kuona kama hizi kampuni zinasimama kama kampuni nyingine.
Odinga baadaye alihutubia wananchi katika mji wa Awendo, soko la Ranen na Uriri na kupigia debe azimio lake la umoja, huku wandani wake wakishikilia kuwa mwaka 2022 ni wa Bwana Odinga kuingia Ikulu na kutimiza yale amekuwa akiazimia kwa niaba ya Kenya. Cornelius Somuse, Mwale wa Kirk.
Naam, shukran Cornelius Omuse kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele, Rais Uhuru Kenyatta ameipongeza huduma ya vijana kwa taifa NYS kwa kuwazalisha vijana wenye nidhamu na walio tayari kufanya kazi. Akizungumza mchana wa leo eneo la Gilgil alipoongoza mahafali ya makurutu 7300 wa NYS, Rais aidha amesisitiza wito wake wa hapo awali alipoitaka idara ya majeshi kuwaajiri vijana zaidi kutoka idara hiyo. Vincent Kerosi anaripoti zaidi.
Zipokea zawadi.
Huku akizipongeza asasi za usalama kwa kusikiliza na kufuata wito wake wa hapo awali wa kuwaajiri waliohitimu kutoka idara ya NYS, Rais Uhuru Kenyatta amekisifia kitengo cha majeshi wa KDF kwa kubaini kwamba kiliwaajiri makurutu wapatao 500 katika mpango wa ajira wa hivi majuzi.
Today, I once again reiterate my directive to the National Police Service and all other discipline services to redouble their efforts towards the absorption of the NYS cohorts into their ranks. And indeed, Inspector General, wakati unafanya recruitment next year, hawa vijana wawe huko mbele, mstari ya mbele.
Kwenye sherehe ya kufana iliyoandaliwa katika kambi ya Gilgil, kaunti ya Nakuru, makurutu wengine 7300 walifuzu baada ya mafunzo ya miezi 6, Rais akiahidi kuwa serikali yake itazidi kukitumia kitengo cha NYS kama nguzo muhimu ya ajira katika miradi ya serikali, bila kusahau uimarishaji wa usalama nchini.
The interventions that we have put in place include fostering greater access to technical and vocational education, creating a framework through which our youth would have greater access to government procurement opportunities, creation and expansion of youth affirmative action funds, such as the Youth Fund, the Uwezo Fund, as well as the expansion of this NYS program.
Waziri wa huduma za umma Bi Margaret Kobia pia naye ameisifia NYS kwa kazi muhimu ambayo wanazidi kuifanya ili kuwafikia ajenda 4 kuu za serikali kama vile viwanda, ujenzi na kadhalika.
The performance of the Council and the management has demonstrated high standards of professionalism, patriotism, and high standards of ethical practices. And the Excellency, that's why for almost the fourth year, we have not witnessed any unethical issues in the institution.
Enlistment of our servicemen and women into the disciplined services will therefore enhance these values in those services.
Waliofanya bora zaidi walipokea tunu mbalimbali, jambo ambalo bila shaka litawatia motisha vijana wengine zaidi kuikumbatia nafasi ya kuhudumu katika idara hiyo. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kirosi.
Na naibu wa rais William Ruto ameendelea kulaumu maridhiano ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kuwa chanzo cha kulemaa kwa miradi ya serikali. Ruto aliyezungumza kwenye ziara kaunti ya Machakos alijipigia debe kuwania urais mwaka wa 2022 kwa mara nyingine, akifokea mahasimu wake wa kisiasa akisema kuwa yuko tayari kuwakabili.
Harambee!
Naibu wa Rais William Ruto ameendelea na ziara yake katika kaunti ya Machakos kusaka uungwaji mkono kuwania urais mwaka 2022. Ruto akizuru maeneo ya Kithimani, Sofia, Matuu, Ikombe, Katangi na kisha eneo la Yatta. Katika kupigia debe azma yake ya urais, Ruto amenyoshea kidole cha lawama mahasimu wake wa kisiasa akisema kuwa yuko tayari kuwakabili.
Hii mashindano ya kubadilisha Kenya sio mashindano ya urembo, ni mashindano ya kazi. Ama si ni mashindano ya kazi? Na inapimwa ile mtu wako na track record ya kufanya kazi. Na kama huna track record ya kufanya kazi, kama kazi yako tu ni kuimba na story na nini, unatembezwa unaenda nyumbani. Mimi nawauliza, si yule jamaa alikuwa prime minister? Si huyo rafiki yangu mwingine alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president? Si tumejenga mabarabara 10,500 kilometers? Si tumeunganisha stima milioni 8.5? Si tumejenga TTI 170 katika Kenya hii? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Matuu, kazi ya hawa wengine hapa Kenya iko wapi?
Katika kuwarai wakazi wa eneo la Ukambani, Ruto ameshikilia kuwa kwa muda wake kama naibu wa rais ametekeleza maendeleo ambayo Wakenya watatumia kama kigezo cha kumchagua kuwa rais itakapotimu uchaguzi mkuu mwaka ujao.
If you have no track record, you have held high office in Kenya. You have been prime minister, vice president, deputy prime minister, and you cannot account for your term in office. I can say proudly that my record as deputy president is clear. I ask my competitors, tell the people of Kenya your record in office. It is not enough to criticize William Ruto. UDA!
Katika kupigia debe chama chake cha UDA pamoja na wandani wake wameshikilia kuwa ni wakati mwafaka wa uongozi kubadilika nchini. Ruto akilaumu salamu ya handshake kwa masaibu yanayoikumba serikali kuu ya sasa.
Mnajua mimi nashindana na hao watu wadosi wengi, na saa hizi wamekasirika na mimi, ati mimi nimeenda kuchochea watu wa huko chini. Nimewaambia wanaweza kupata hii, wanaweza kupata hii. Msikubali tupangwe ati nyinyi endeni chama ya kabila hii, nyinyi endeni chama hiyo ni ya kabila hii.
Katika kusaka uungwaji mkono eneo la Ukambani, Ruto ameendelea na siasa zenye kauli kali katika kubadili desturi, akifutilia mbali utawala wa mahasimu wake wa kisiasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Watu wa bottom up hapa, nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up.
Chris Sambu, Mwale wa Kirk.
Na mtazamaji, shukran za dhati kwa kuendelea kutazama taarifa hiyo kuhusiana na siasa za naibu wa rais William Ruto. Zinatupeleka mapumzikoni, tunarejea muda usiokuwa mrefu.
Welcome to the 12th graduation ceremony of the Presbyterian University of East Africa. The virtual event will be on Friday, 10th December 2021 at the main campus in Thogoto, Kikuyu, starting from 9 a.m. It will be streamed live on Kirk TV and PWEA Facebook and YouTube channels. The theme for this year's graduation is Considering New Ways in Education in a Competitive World. The chief guest will be His Excellency Lee Kinyanjui, Governor Nakuru County.
At PUEA, we are proud to release yet another group of holistically trained graduates to the job market.
I'm graduating with a Bachelor of Education Science, that is Biology and Chemistry. I'm proud to be graduating and I thank God for this far.
Join PUEA, the Christian University of Choice, and become part of the global network of graduates.
That this is a great day that all of us we are looking forward to as we are graduating about 500 students in various programs. We welcome all our stakeholders to be with us at this particular time as we celebrate the class of 2021.
Our January, May, and December 2022 intakes are ongoing. Visit www.puea.ac.ke for more information on the graduation, our academic programs, and application procedure.
I take the opportunity to really congratulate all the graduates for the effort they have put and the resilience that they have shown over this period. I would like to urge them to take what they have learned here, take it seriously, maintain discipline when they are out there, and become adventurous in a world that has changed quite significantly.
The Council, Board of Trustees, staff and faculty congratulate the graduating class of 2021. Let the celebrations begin.
Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ya Mwale wa Kirk. Wakazi wa kaunti ya Homa Bay walishangazwa na kisa kimoja ambapo jamaa mmoja anadaiwa kumwaga lori la mayai yaliyooza ndani ya mito eneo hilo. Kulingana na maafisa wa NEMA, huenda wakazi hao wakaathirika kiafya kutokana na gesi waliovuta kutoka kwa mayai hayo. Wakazi hawa walivutiwa na uvundo mkali kutoka kwenye mito hii ya Koga na Olando katika kaunti ya Homa Bay.
Now, because the water system is seriously polluted, my advice could be that we'll require to have the chemical analysis of the water in this region before the people could be allowed to drink it, because it could be a health hazard. Number two, the owner of the vehicle committed an offense, and under the waste management regulations, any vehicle that carries waste, because the rotten eggs are waste for that matter, requires to have a license from NEMA to transport the waste which he didn't have. Number two,
Cha kushangaza ni mamia ya mayai yaliyooza yaliyomwagwa mitoni humu. Aliyefanya kitendo hicho asijulikane ni nani. Kulingana na afisa kutoka halmashauri ya mazingira ya NEMA, hatua hii haiharibu mazingira tu bali kuyahatarisha maisha na afya ya wakazi hawa.
The incident that happened here of rotten eggs being poured into the river is grave pollution to our water system. According to the water quality regulations, the chemical composition of water should be determined before it is taken or before it is drank. And if you look at the eggs, the substance therein is hydrogen sulfide. Hydrogen sulfide is very dangerous to the human beings because it has many symptoms ranging from headache, ranging to fatigue, all the way to fatigue, and much later it even causes death depending on the concentration.
Lori linalokisiwa kuyamwaga mayai haya lilinaswa huku wahusika wakiendelea kusakwa.
The waste that we have has specific methods of disposal. You don't bring eggs and pour it in a river. That is a lie. So we have decent methods of disposal, which encompasses taking to a dumping site after breaking the egg so that only the yolk is dumped there and the shell can be taken elsewhere.
Serikali ya kaunti ya Bungoma imewasajili walezi 540 katika mpango wa kupewa marupurupu. Hatua hii ni mojawapo wa harakati ya kuimarisha kujifungua salama miongoni mwa kina mama katika kaunti hiyo. Walezi hao almaarufu wakunga wamepewa mafunzo ya kisasa ya kuwasaidia kina mama wajawazito kujifungua salama katika vituo vya afya. 540 hao wameratibiwa katika vituo mbalimbali vya afya na watawasaidia katika kuwasajili akina mama katika mpango wa Linda Mama.
Observed. My name is Agrippina Kwoba. I coordinate Reproductive Health Services, Kanduyi Sub-County. It's a pleasure being here today. Thank you.
All protocols observed. My name is Francisca Mukwe from Tongaren Sub-County. I coordinate RH. I coordinate reproductive health services in Tongaren. Our Excellency, all protocols of
NHIF wanatulipanga shilingi 2,000. Mimi leo nataka kuuliza waziri watafute policy kuanzia hii Disemba, mama yeyote birth companion akileta mama kwa hospitali, mama, kwa kila mama analeta analipwa shilingi 300.
Mimi kwa majina ni Epines Kavurani Wambogo. Wamama walikuwa na umaskini, walikuwa wanazalia tu nyumbani kwa uchafu, watoto walikuwa wanakufa mara kwa mara, wamama wanakufa na mimba. Lakini tangu huu mradi ukuje wa Baby Companion, wamama hakuna vifo mashinani, wote wanazalia hospitali na watoto wanakuwa sawa, wamama wanakuwa sawa na afya zao zinakuwa sawa, hakuna vifo vya hapa na
Bunge la kaunti ya Embu limetoa amri ya kurejeshwa kwa meneja mkurugenzi wa kampuni ya maji ya Ewasco na kutupilia mbali madai yote dhidi ya meneja huyo kuhusiana na ubadhirifu wa fedha. Felix Mutura ambaye alisimamishwa kazi kama meneja wa Ewasco anadaiwa kutumia afisi yake vibaya na hivyo kusimamishwa kazi. Hata hivyo, wawakilishi wadi wa kaunti ya Embu wanasema kuwa kusimamishwa kazi kwa Bwana Mutura kumewaathiri mno wakazi wa Embu na kuwa huenda wengi wa wakazi hao wakarudi nyuma kimaendeleo na kutatizika na swala la maji.
The Embu County, as it stands, it has so many destabilized. It is like it is destabilized. When you go to health department, everyone is crying. When you go to education, no bursaries for our students for now 2 consecutive years. When you go to Ewasco, everyone is crying. People are on demonstrations. I would call upon His Excellency the Governor to at least come out and speak.
They found that there were no underlying factors which made him to be suspended. The issue which the committee saw was about people want to be given allowances, people want to be taken out in Mombasa and others, but there were no issues which were talking about the embezzlement of funds in Ewasco, neither the issue of management.
Assembly ni replicant ya National Assembly. Tukipitisha kitu ni sheria. Kwa hivyo watii sheria ambayo imepitishwa na hii mbunge leo. MD arudi kwa kiti yake kesho. Hiyo mkutano wameita ya kufuta MD waipindue, waseme ni ya kureinstate MD kwa kiti yake kesho. La sio hivyo, hii assembly hatutalala. Hatutalala hata siku moja tuone Ewasco ikiharibika. Wale ambaye si wageni hapo wanajua maji ya Ewasco haingepita ngorofa ya kwanza. Sasa hii inaenda mpaka fifth floor kwa sababu ya improvement yenye imefanywa na Ewasco. Sasa tukiruhusu hii kampuni iharibike, then sisi tumeisha na hatutakubali hivyo.
Na mtazamaji, sina la ziada ila kutamatisha taarifa hizi za Mwale wa Kirk. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, nimekuwa wako Aidah Munzatsi, kwa lugha ya ishara amekuwa ni Edith Koros. Usiku mwema.